Na wale wanagombea viketi mbalimbali kama ya governor, senator, women rep na wale wa members of parliament.
Unasikiliza Samaritan Radio.
Na takriban watu 33 wamefariki baada ya basi kutumbukia mto Nithi, kaunti ya Tharaka Nithi siku ya Jumapili. Dereva wa basi la Modern Coast alipoteza udhibiti wa gari hilo na kutumbukia mtoni kando ya barabara kuu ya Meru kuelekea Mombasa. Kamishna mkoa wa Mashariki Evans Achoki alisema Jumatatu asubuhi kwamba vifo vimeongezeka hadi watu 33. Walishuhudia walisema kuwa basi hilo lilikuwa likielekea Mombasa, lilikuwa likisafirisha watu kutoka Meru mjini wakati ajali hiyo ilipotokea.
Sisi tulipata hizi habari jana usiku mwendo wa saa 2 kupitia kwa mtandao wa Facebook. Hiyo tuliona kwamba kuna ajali imetokea pande ya Meru. Sasa badala ya kuona hiyo accident, tukakumbuka ndugu yetu alikuwa ameelekea pande ya Meru na alikuwa akiendesha hiyo basi ya Modern Coast. Hiyo kutoka hapo tukaanza kushughulika, tukaja kuanza kujaribu kumtafuta, kumpigia simu, akawa simu zake haziingii. Sasa ndio tukajaribu kuanza kupigia na simu kifamilia, tukiulizana kama kuna mtu amepata kuongea na yeye, lakini hakuna mtu aliweza kupata kuongea na yeye. Wakasema hapatikani kwa simu. Ndio tuliondoka tukaenda usiku kwa hiyo kampuni, tukakuta mabasi ishaondoka ya saa 4 mwisho na wamefunga. Hivi leo tumerauka hapa kwa ofisi yao, kwa workshop yao, mahali magari zinakuja, tukapata habari kwamba ndugu yetu ndio aliweza kufariki katika hiyo ajali wakiwa pamoja na Tani Boy. Walifariki hapo hapo na wakapelekwa kwa moshari pande hiyo ya Meru. Sasa sisi tulikuwa tumekuja hapa kujaribu kupata tujue vile tunaweza kupata usaidizi, lakini tumeambiwa mpaka kwanza tuende tushughulike tujue mwili iko wapi, ndio baadaye tuweze kurudi kwa ofisi waweze kutuelezea utaratibu hilo watafuata. Ndugu yangu amekuwa dereva kwa muda mrefu wa miaka 34 tangu aanze kuendesha magari. Amekuwa akiendesha magari ya skuli tangu alikuwa dereva wa basi ya skuli tangu mwaka wa 2018. Ndio aliresign kazi huko na akaajiriwa na kampuni ya Modern Coast. Amekuwa akifanya kazi huko akiwa senior driver, na alikuwa mtu mzuri, mtu mwenye kufurahi, hakuwa na shida yoyote. Ameweza kuacha bibi yake na watoto wawili. Kulingana na ile habari tumepata, alikuwa amecomplain kwa muda kwamba hiyo gari yake iko na shida ya brake. Kila akitoka safari inakuja inatengenezwa, anarudi. Kila akikuja safari lazima gari iende garage. Amecomplain kwa muda wa wiki 2 kwamba gari yake ilikuwa na shida ya brakes, lakini ni kama kampuni haikuchukulia hiyo kitu maanani. Maanake gari ilikuwa inakuja inafanywa service na hawasimami. Akifika asubuhi, jioni wanapiga return, wanarudi. Nafikiri gari haikuweza kushughulikiwa vizuri, na ndio kusudi jana ikaweza kupoteza brake na kuteremka mpaka kwa mto.
Ajali hii imetokea mwezi mmoja tu baada ya mamlaka ya kitaifa ya uchukuzi na usalama NTSA kutoa ripoti kuhusu kuongezeka kwa idadi ya vifo kufuatia ajali za barabarani. Kulingana na NTSA, takriban watu 2211 wamefariki kwenye barabara za Kenya kati ya Januari na Juni mwaka huu, ikilinganishwa na watu 1988 waliofariki wakati huo huo mwaka jana.
Unasikiliza Samaritan Radio.
Na tukisalia kwenye taarifa hiyo, mgombea urais wa chama cha muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga na mgombea mwenza Martha Karua wamewapa rambirambi waliopoteza wapendwa wao kwenye ajali ya daraja hilo. Katika taarifa, Raila na Karua walituma risala zao za rambirambi kwa waliopoteza familia, marafiki, wapendwa wao katika kisa hicho cha kusikitisha. Walituma matakwa yao kwa wale wanaopigania maisha yao hospitalini, hata kama walipowapongeza wafanyikazi wa matibabu wanaohudumia. Raila na Karua pia wametoa wito kwa madereva kuwa waangalifu na kuzingatia kanuni za barabarani wanapokuwa barabarani. Haya yanajiri huku idadi waliofariki kutokana na ajali hiyo iliyotokea hapo jana ikifika watu 35 Jumatatu asubuhi.
Unasikiliza Samaritan Radio.
Na baadhi ya wagombea huru kaunti ya Mombasa wametaka idara ya usalama kuwapa ulinzi wa kutosha wakati wanapoendelea na kampeni zao.
Wagombea hao wamesema kuwa wamekuwa na wakati mgumu kufanya kampeni zao katika baadhi ya maeneo, wakihofia kuvamiwa na makundi hasimu.
Vitengo zetu za usalama ambao ni polisi wachukue nafasi yao na wafanye kazi yao vilivyo, kwa sababu hatutakuwa na visa za watu kupigwa, watu kufanyiwa dhuluma, na bado tunaona wale watu bado wako kwa kiwanja, hawajapelekwa mahakamani, na kwa sababu ya ile kuachiliwa na kukataa kuchukuliwa hatua, ndio sababu unaona wanaendelea sasa, wanatoa mpaka mabunduki usiku kwa barabara, wanaanza kupigana. Ndugu yangu Awiti ambaye anasimama kiti ya governor Mombasa, juzi amepigwa, amewekwa pilipili kwa macho, na ni hizi hizi tu vikundi hizi zinaleta vurugu. Kwa hivyo kama mnataka tukue na siasa ya amani, ni IEBC iweze kufuata wale watu wanaleta vurugu, kwa sababu walitia sahihi ile code of conduct na ifuatiliwe, ndio tuweze kuwa na uchaguzi ambao ni wa amani na tuone haki imetendeka kwa kila mgombea kiti, akuwe ni MCA, akuwe ni women rep, akuwe ni governor, akuwe ni senator. Tupewe nafasi ya kufanya siasa ya amani ambayo hatuna kuwa na vurugu.
Unasikiliza Samaritan Radio.
Mwalimu wa kiume anazuiliwa katika kaunti ya Bomet baada ya kudaiwa kuwalawiti wanafunzi watatu wenye umri wa miaka 11 na 13. Mshukiwa huyo alipelekwa katika kituo cha polisi cha Mogogosiek huko Konoin na anatarajiwa kufikishwa mahakamani kutokana na vitendo hivyo vya kinyama katika chuo cha Mosoriot. Mkuu wa polisi wa Konoin Tom Achia alisema mshukiwa Bernard Kirui alikamatwa baada ya mmoja wa waathiriwa kulalamika kwa maumivu makali na kukimbizwa katika hospitali ya misheni ya Litein ambapo alithibitishwa kuwa alikuwa amelawitiwa. Uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa mwalimu huyo alilala katika bweni la wavulana licha kuwa na chumba alichotengewa na shule hiyo.
Unasikiliza Samaritan Radio.
Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ameshikilia kuwa hatapumzika hadi aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko apigiwe kura ya kuwania kiti cha ugavana wa Mombasa. Cheti cha usajili cha Sonko kilifutiliwa mbali na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC Jumatatu iliyopita na hivyo kumzuia kuwania kiti cha ugavana wa Mombasa mnamo Agosti. Anawania kiti cha juu katika kaunti hiyo huku aliyekuwa mbunge wa Kisauni Ali Mbogo akiwa mgombea mwenza. Akizungumza Jumapili huko Likoni, kaunti ya Mombasa, Musyoka alitaka baraza la uchaguzi kumwondoa gavana huyo wa zamani ili agombee kesi yake ikisubiri kuamuliwa na mahakama ya juu na mahakama ya haki ya Afrika. Huku akipiga debe uungwaji mkono wa Sonko, Kalonzo alilaumu changamoto za Mombasa kwa viongozi wasio na uwezo wa kuambia wafuasi kuwa gavana huyo wa zamani aliyetimuliwa alikuwa na suluhu ya kubadilisha kaunti hiyo.
Unasikiliza Samaritan Radio.
Na msikilizaji, ni baada kwamba unasikiliza ni Samaritan Radio 88.3. Nitakuwa nakuletea habari za kimataifa, lakini kwanza nikupe kitangulizi chake.
Aristariko Outa.
Karibu. Jeshi la China limekuwa tishio na hatari zaidi katika miaka 5 iliyopita, mkuu wa jeshi la Marekani amesema wakati ziara yake katika kanda ya Indo-Pacific akianza na ziara hiyo Jumapili nchini Indonesia. Jenerali Mark Milley alisema idadi ya mawasiliano ya wanajeshi wa Marekani na washirika wengine wanayonaswa na ndege za meli za China katika eneo la Pacific imeongezeka kwa kiasi kikubwa katika kipindi hicho, na idadi ya mwingiliano usio salama imeongezeka kwa kiwango kama hivyo. Matamshi yake yanajiri wakati Marekani imeongeza maradufu juhudi za kuimarisha uhusiano wake na mataifa ya kanda ya Pacific kama njia ya kukabiliana na China ambayo inajaribu kuongoza uwepo wake, ushawishi wake katika eneo hilo. Utawala wa Biden unachukulia China kama tishio la haraka na changamoto kuu ya muda mrefu ya usalama wa Marekani.
Unasikiliza Samaritan Radio.
Msikilizaji, dakika ni 13 baada ya saa 7. Niruhusu nikome hapo kwa sasa. Saa 8 kamili nitakuwa hapa na taarifa zaidi. Ya langu jina ni
Aristariko Outa.
Hili limekuwa wimbi la Radio Samaritan 88.3 FM.
Kwa habari za kuaminika, vipindi vya kujenga, mahubiri na burudani la kukata na shoka, nyimbo za Injili. Samaritan.